نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Ahiba wa ahbaba Rasulillah, baada ya kumuhimidi Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, napenda kuihusia nafsi yangu pamoja na kuwahusia ninyi pia katika jambo la kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Katika siku yetu ya leo biidhnillahi tabaraka wa Ta'ala, kwa taufiki ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, tutaangalia madrasatu siyam, shule ya funga, almaqasid wal fawaidu, makusudio na faida za funga. Manake Ramadhani ni shule ambayo shule hii inafunguliwa kwa mwaka mara moja na mafunzo yake ni kwa siku 30 au 29. Ni kama ni kipindi cha kozi maalum ya kuweza kuwalea watu, kuwapa mafunzo ambayo yataweza kuwafanya wadumu katika miezi 11. Na baadhi ya watu huwa hawajui lengo la kufunga na hawajui ni wanatakiwa watakharaji katika madrasa hii biayi shahada, kwa shahada gani? Kwa sababu kozi yoyote ambayo unaichukua lazima ujue kwamba unatakharaji ukiwa nani. Na shahada ya mwezi wa Ramadhani ni shahada taqwa, ni shahada ya uchamungu, ndio ambayo Muislamu anatakiwa atoke nayo katika mwezi huu wa Ramadhani. Ina maana kama mtu atatakharaji Ramadhani ikaisha, hajapata certificate, hajapata shahada ya uchamungu, ina maana ya kwamba mtu huyu amefeli. Amefeli katika shule, katika kozi ya siku 29 au ya siku 30. Ataqwa wanasema ayatakhidha al-insanu wiqayatan min adhabi Allahi ta'ala, Takwa manake ni kujifanyia kinga na adhabu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Unapokuwa unatengeneza kinga ya kukukinga wewe na adhabu ya Allah, ni lazima uwe na kitu kinachoitwa takwa. Lakini sasa vitu gani ambavyo unatakiwa kuvifanya ili iwe ni kinga ya kukukinga na adhabu hiyo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala? Nasema huwa imtithalu biawamirillahi ta'ala wajtinabu nawahihi wa tasdiqu akhbarihi. Nayo takwa sasa ni kutekeleza amri za Allah Subhanahu wa Ta'ala, kutekeleza amri za Allah Subhanahu wa Ta'ala na kuacha makatazo aliyoyakataza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kusadikisha habari alizozitoa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo ndiyo kinga itakayokukinga wewe na adhabu ya Allah kwa kutekeleza maamrisho ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na ukiacha makatazo uliyokatazwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, hiyo ndio itakuwa ni kinga yako wewe inayokukinga na adhabu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na kusadikisha habari alizozieleza Allah Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'ani. Kuna habari nyingi sana za visa vya watu waliotangulia. Qur'ani inaeleza matukio yatakayotokea siku ya Kiyama. Qur'ani inaeleza masala ya kaburini, imani ya kuamini maisha ya barzakhi, na baada ya maisha ya kaburini ni maisha gani yanayofuatia. Kwa hiyo habari hizi zote ni lazima Muislamu awe ni mwenye kusadikisha. Vile vile katika takwa, kama alivyotafsiri sahaba Khalifa Ali ibn Abi Talib alipoulizwa kunako takwa kwamba takwa ni nini, akasema ataqwa alkhawfu min aljalil, ni mtu kuwa na hofu, hofu yenyewe ya kuacha jambo lolote au kulifanya jambo fulani ukiwa una hofu ya kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yani hofu yako asili yake, msingi wake iwe ni kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kuna watu wameacha pombe kwa sababu walipigwa ngeu. Ina maana yeye ameogopa ngeu nyingine, akaamua kujiuzulu, akaacha kunywa pombe. Kuna baadhi ya watu wameacha kufukuzia mademu kwa sababu alikutana kwenye koloni moja, akavunjwa meno, akavunjwa mguu na mwenzake, akaona wacha hii mimi niache tu. Ina maana huyu sio mcha Mungu, ameacha kwa sababu ameona hana nguvu ya kupambania. Lakini kama angekuwa na pawa ya kuweza kujitetea, ina maana angeendelea. Na mtu ambaye ameacha zinaa kwa sababu analinda masomo yake, kwamba mimi nisije nikaharibu masomo. Kwa hiyo huyu sio mcha Mungu, huyu hajaacha kwa sababu anamuogopa Allah, huyu ameacha kwa sababu ya kuogopa mustakabali wake. Kwa hiyo lau kama angeacha mtu akasema bwana, mimi naacha kwa sababu Allah ameharamisha na Mungu ameandaa adhabu kwa watu wenye kufanya mambo kama haya, ina maana huyu angehesabika ni katika wacha Mungu.
Lakini kwa kuwa yeye ameacha kwa sababu anaogopa kuwatia aibu wazazi wake, anaogopa kuitia aibu shule yake, anaogopa kutia aibu heshima yake, hajamuogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ameona ya kwamba yeye atavuruga masomo yake. Kwa hiyo huyu hawezi kuhesabika kuwa ni katika watu wacha Mungu. Alkhawfu min aljalil, kuwa na hofu inayotokana na Allah Subhanahu wa Ta'ala, unaacha kitu kwa sababu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Akasema jambo la pili, al-amalu bitanzil, ni kufanyia kazi uteremsho ambao ni Qur'ani na sunna za Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Kwa hiyo mtu anapokuwa anaishi kwa kufata Qur'ani na sunna, hadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallama, hafanyi jambo isipokuwa amejua Qur'ani inasemaje, hafanyi jambo isipokuwa anajua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesema nini. Huyu tunamhesabu kwamba ni katika watu wacha Mungu. Lakini ni wangapi ambao wanafanya mambo bila kuzingatia Qur'ani, bila kuzingatia sunna za Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam? Kwa hiyo ili uwe katika watu wacha Mungu ni lazima uwe na kuzingatia Qur'ani na sunna. Lakini jambo la tatu akasema tu bil qalil, na kutosheka na kitu kidogo cha halali, riziki yako ya halali, kile ulichogawiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, tosheka nacho, rizika nacho, kwamba hichi ndicho alichonipa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa ujumla, mtu kutosheka na mgao wa Mungu, hata shepu uliopewa na Mungu rizika nayo. Usitafute shepu ambayo si yako. Unakula vyakula ili unenepe, uote vitu ambavyo havisingeweza kuota kwa sababu ya kuona kwamba watu fulani wenye shepu fulani wana mvuto, wanavutia. Au mwanamke unaenda unajichubua, unatoa ngozi ya pili, ukipata tatizo la kushonwa, umepata jeraha, ushoneki. Manake hujarizika na sura aliyokupa Mungu, hujarizika na mgao wa sura aliyokupa Mungu. Kwa hiyo Muislamu katika ucha Mungu, kama ni riziki, basi ile ya halali unaoipata hata kama ni ndogo, rizika nayo. Usitafute riziki ambazo ni za haramu kwa kuiba. Na siku hizi mtu akikamatwa anaiba, wanamfanyaje? Anachomwa moto, si ndio? Na sheria ya Kiislamu inasema mtu akiiba afanyeje? Akatwe mkono. Lakini sasa hivi watu wanaona wanachelewa, huyu tunamchelewesha, wanavunja hukumu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna kitu ambacho kina thamani ya binadamu. Mali haiwezi kuwa na thamani ya binadamu. Qur'ani wala Sunna haijawahi zungumza kwamba kuna mali inaweza ikawa sawa na mtu, bali binadamu ana thamani ya juu. Ndio maana mwizi yoyote anayeiba maadamu haui, hukumu yake ni kukatwa kiganja, na kumewekwa kiwango cha kukatwa, yaani akatiwe wapi na kiasi gani atakachokuwa ameiba ili aweze kukatwa mkono. Sio mtu ameiba kitu cha 30,000 70,000 anachomwa moto kabisa. Ameiba malapa ya 2,000 mtu anachomwa mzima.
Sio kwamba anachomwa mkono. Huu si katika uchamungu. Uchamungu ni kuangalia Qur'ani imesemaje, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesemaje. Mtu ameiba mayai ya 1000 anachomwa moto. Ma lakum kaifa tahkumun, ni namna gani mnahukumu hukumu ambayo ni nje na hukumu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Unauza karanga zako alafu unauza na sigara. Huwa anatoa mfano kwamba kuuza sigara na kuuza karanga ni sawasawa na mtu aliyekuwa anauza chai alafu akachanganya na mkojo. Hiyo chai vipi? Inanyweka hata kama mkojo ni wa mtoto. Kwa hiyo umeinajisi hiyo chai. Kwa nini usiuze karanga zako ambazo ni halali? Usiuze pipi zako ambazo ni halali, lakini lazima uchanganye na sigara, kwa sababu unaona wateja wa sigara wako wengi. Akasema jambo la tatu, jambo la nne, al-istidadu liyaumi rahil, kujiandaa na siku ya kuondoka. Kullu nafsin dha'iqatul mauti, Mwenyezi Mungu anasema kila nafsi itaonja kifo. Maadamu umeshazaliwa, umeshakuwa, umeshaishi, subiria kifo. Kila mtu atakufa, kila mtu ataonja kifo. Na wala usijiangalie ukasema mi bado kijana sana, mama yangu bado yuko hai, mama yangu baba yangu mwenyewe bado anadunda, kwa hiyo mimi kufa bado mbali sana, mpaka mama afe baba afe. Hakuna formula ya kufa wala hakuna mahesabu ya kufa kwamba ni nani anatangulia nani anachelewa. Hujawahi ona mtoto amefia tumboni? Hujaona mtoto amezaliwa leo na kafa? Kwa nini mama yake asitangulie? Kwa hiyo mtu anayejiandaa na kifo wakati wote atakuwa anaogopa kufanya maovu, kwa sababu anajua hapa nilipo naweza nikafia hapa. Unaonaje ukiwa unaiba umepanda kwenye ukuta alafu pale pale ukadondoka ukafa, ukaja ukaokotwa kwenye nyumba ya watu au nyumba ya pili, inaonekana kwamba ulikuwa unavunja. Ni aibu na ni fedheha. Kwa hiyo Muislamu anatakiwa awe kila wakati anajiandaa na kifo. Na maana unaambiwa unaposwali swala ya kuaga, swali swala ya kuaga, maanake usitegemee kwamba utaswali swala nyingine. Mambo haya manne ndiyo Imamu Ali akasema yanatengeneza uchamungu. Haya mambo ndiyo yanamfanya mtu awe mcha Mungu. Je, ni wangapi ambao hatutekelezi amri za Allah Subhanahu wa Ta'ala? Ni wangapi ambao hawaswali? Na kuswali ni amri ya Mungu. Na huwa anatoa mfano tu kwamba Ibilisi laanatullahi alaihi alilaaniwa akatolewa kwenye rehema za Mungu kwa kukataa kumsujudia Adam alayhi salam, baada ya kuwa Adam amepewa elimu ambayo wao hawakupewa pamoja na malaika. Wakaambiwa heshimuni elimu, mpeni heshima Adamu alayhi salam. Mwenyezi Mungu anasema wa idh qulna lil malaikati isjudu li Adam fasajadu illa ibilisa aba wastakbar wa kana minal kafirin. Kumbukeni tulipoambia malaika wamsujudie Adam, wakamsujudia isipokuwa Ibilisi akakataa. Ibilisi yeye ni katika majini, yeye sio katika malaika. Kuna watu ambao wanachanganya sana, wanasema Ibilisi ni malaika aliyoasi. Ibilisi hajawahi kuwa malaika, yeye ni katika majini.
Kwa hiyo akakataa kusujudu kumpa heshima Adamu alayhi salam. Maanake ni kitendo cha mara moja. Je, Muislamu unaacha swala tano, kuna sijida ngapi katika swala tano? Nawaulizeni swali. Kuna sijida ngapi katika swala tano? Hamjawahi kutafakari. Ziko 34. Ziko sijida ngapi? 34. Anza na dhuhuri. Adhuhuri ina rakaa 4, sijida ziko 8. Laasiri hivyo hivyo. 8 mara 8 jumlisha 8 ngapi? Magharibi ni 6. 16 jumlisha na 6 ngapi? 20 ngapi? 22. Haya, isha ina 8. Jumla ngapi? 22 jumlisha 8 ngapi? 30. Alfajiri ina sijida 4. Kwa hiyo jumla ni ngapi? 34. Kwa hiyo ina maana mtu akiacha swala tano ameacha kusujudu mara ngapi? Kwa hiyo anamzidi Ibilisi mara ngapi? Ibilisi si aliacha moja? Huyu ameacha 34, anamzidi Ibilisi mara ngapi? Hiyo nafikiri inawezekana wewe mwenyewe ukamalizia, si ndio? Kwa kuacha kuswali swala ngapi? Swala tano. Na hii ni amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba watu wafanyeje? Watu waswali. Ndugu yangu Muislamu, Allah Subhanahu wa Ta'ala haamrishi ibada yoyote isipokuwa ina maslahi, isipokuwa ina manufaa. Kwa hiyo funga ina maslahi makubwa duniani na maslahi makubwa akhera. Chochote unachoona Mwenyezi Mungu amekiamrisha, ujue jambo hilo lina manufaa, jambo hilo lina maslahi ya duniani na maslahi akhera. Kuna watu wanaona kwamba kufunga ni manyanyaso, ni kunyimwa uhuru. Swali la kujiuliza, hivi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akunyanyase wewe ili apate nini? Akuonee wewe ili apate nini? Mungu ana shida na sisi? Mungu ana shida na ibada zetu? Hapana. Bali funga inamtengeneza mwanadamu, inatengeneza tabia ya mwanadamu. Watu ambao wana matarajio ya kuwa watu wakubwa, watu wenye nafasi kubwa, ni lazima wapite kwenye ibada hii ya funga. Ya mwanadamu inahitaji kutengenezwa. Mwili wa binadamu unatakiwa kuzoeshwa tabu. Mwili wa binadamu unatakiwa uzoeshwe matatizo, kwa sababu unaenda kubeba majukumu, utaenda kuhudumia wengine. Je, utakuwa tayari kukandamiza shida zako, utangulize shida za wengine? Kwa hiyo miongoni mwa vitu ambavyo vinawalea watu na kuwatengeneza watu ni funga aliyoiweka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kuzingatia maslahi yake na manufaa yake. Lakini tukifahamu ya kwamba vitu vyote hivi ni katika ibada. Funga ni katika jumla ya ibada, ambapo sisi tumeumbwa kwa lengo la kufanya ibada, kama alivyosema Allah Subhanahu wa Ta'ala, wama khalaqtu ljinna wal insa illa liyabudun, sikuumba majini na wanadamu isipokuwa kwa lengo la kwamba waniabudu. Suratu Dhariyati aya ya 56. Kwa hiyo funga ni katika jumla ya ibada, ambayo ibada hiyo ni katika amri ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameamrisha, na ni katika malengo ya kwetu sisi wanadamu kuumbwa. Tumeumbwa kwa ajili ya kufanya ibada. Anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, wama umiru illa liyabudu llaha mukhlisina lahu din, na hawakuamrishwa isipokuwa wamwabudu Allah peke yake na wamtakasie yeye ibada zote. Kwa hiyo ibada tunazozifanya ni lazima ibada hizi tuzifanye kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kama unafunga, funga kwa ajili ya Allah. Ndio maana Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, rubba saimi laysa lahu min siyamihi illa aljuu wal atash, huenda mfungaji akawa hana katika funga yake isipokuwa njaa na kiu, hili hawezi akakosa. Wa rubba qaimin laysa lahu min qiyamihi illa sahar, na huenda mwenye kusimama kisimamo cha usiku cha kufanya ibada ya qiyamu laili asipate katika chochote isipokuwa anapata kukesha, anapata tabu ya kukesha, lakini hajapata fadhila na thawabu za ile ibada ya qiyamu laili. Kuna baadhi ya watu wanasimama kwenye swala alafu wanamuhimiza imamu, fanya haraka bwana. Yaani kuna maimamu wengine wanaitwa ni mwendokasi, wengine wanaitwa makuruza, wengine mafuso, kutokana na spidi anaoipeleka tarawehe na kuwapeleka wenzake na kuwawahisha mapema. Akimaliza wanampa mkono, wanampongeza, sasa wewe sio mchezo. Dakika chache tu tumeingia na tumetoka. Ingekuwa fulani hapa, ingekuwa bado tuko rakaa ya pili. Wewe unataka nini? Uko kwenye ibada kweli? Unafanya kwa ajili ya Allah na unataka ibada hiyo ikubaliwe na Allah, au unataka utimize idadi, au unataka namba? Na wengine huenda chooni wakakaa muda mrefu ili imamu aendelee kusoma. Akisikia Allahu Akbar ya kurukua anakuja spidi, anakuja anaunga ili asisimame sana. Kila imamu akisimama kwenye rakaa ya pili nyingine, yani kwenye akimaliza rakaa mbili za mwanzo akienda nyingine, ile ya kwanza hasimami, amekaa mpaka anasubiri imamu anasema Allahu Akbar, anarukuu na yeye ndio ananyanyuka. Hizi ni katika tabia za watu wanafiki. Idha qamu ila salati qamu kusala, wanaposimama kwenye swala wanasimama kivivu, kizembezembe. Kwa hiyo Muislamu anatakiwa afanye amali hizi kwa ajili ya Allah. Kama unafunga, ufunge kwa ajili ya Allah, na kama unasimama qiyamu laili ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, man qama ramadana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, yeyote atakayesimama kisimamo cha usiku kwa imani na kwa kutaraji malipo kwa Allah, akasimama kwa ikhlasi, basi anasamehewa madhambi yake.
Madhambi yaliyotangulia kwa yule aliyosimama kwa ajili ya Allah. Vile vile Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, man qama ma al-imami hata yansarifa kutiba lahu qiyamu laila, mwenye kusimama pamoja na imamu kwenye qiyamu laili mpaka imamu akamaliza swala akaswalisha tarawehe na witiri, basi anaandikiwa kisimamo cha kusimama usiku wote. Ni fursa hii wangapi wanapitwa nayo? Ni wangapi wanaacha fursa hii? Mwingine anaondoka anaenda kulala baada ya raka 8, mwingine baada ya raka 2 anaenda kulala, mwingine baada ya raka 4 anaachia katikati anaondoka, na mwingine analala na kuja kuamshwa wakati anaenda kulala. Yaani amelala pale pale msikitini, sio yuko kule bweni au yuko nyumbani, amelala msikitini. Lau kama angesimama pamoja na imamu. Na swala ya qiyamu laili ni swala ya sunna ambayo sio lazima kusimama, unaweza kuswali hata kwa kukaa, manake unahangaika, unatafuta. Kama kuna watu wanaosoma usiku, wengine wanaweka mpaka miguu kwenye maji, kwenye karai ili wasilale. Inakuwaje wewe unayetafuta pepo unalala ovyo ovyo? Uko serious kweli? Unaitafuta pepo kweli? Mwanachuoni mmoja katika tabi'i aliwahi kwenda kwenye maeneo yanaitwa maeneo ya Baghdadi. Katika tembea yake akakutana na bustani nzuri, kuna kila aina ya maua, bustani ambazo miti yake imeshikana vizuri. Baada ya kurudi, watu wake wanamuuliza, ni kitu gani ulichokiona cha ajabu katika hizo bustani? Anasema, ma aajabani shay'un, hakuna kitu kilichonivutia mimi, illa ajuzun, isipokuwa bibi mmoja tu, kikongwe mmoja. Raaituha kanat tusalli salata duha, niliyemuona kwenye hiyo bustani, yule bibi alikuwa na swali swala ya duha. Hicho ndio kilichonivutia mimi. Yaani imewezekana vipi bibi kikongwe kwenye bustani hakuna anayemuona, anasimama anaswali swala ya duha, sio anaswali la asiri wala adhuhuri. Anasema hichi ndicho ambacho kilinishangaza mimi, hichi ndio ambacho kilinivutia mimi kujua maana hima ya huyu bibi kikongwe huyu anaitafuta pepo kwa kuswali mpaka swala za sunna kwenye maeneo ambayo yaliyojificha. Wewe leo kijana, tukikuuliza umewahi kuswali lini swala ya duha, unaweza ukasema tumboni. Yaani kule ulivyokuwa umekaa tumboni mkao wa kusujudu, ndio utasema niliswali tumboni. Lakini kuswali ukatawadha wewe mwenyewe saa 2, saa 3, saa 4, saa 5, saa 6 ukasimama kuswali ni jambo ambalo ni gumu kwako. Uislamu, angalia, huyu ni bibi lakini anajipinda kufanya ibada. Vipi wewe kijana kwa nguvu zako ulizokuwa umepewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala? Jabir ibn Abdullah radhiallahu anhu anasema, idha sumta falyasumu sam'uka, utakapokuwa umefunga basi na masikio yako yawe yamefunga, wa basaruka, na macho yako yawe yamefunga, walisanuka, na ulimi wako uwe umefunga, anil kadhibi wal maharim, kunako na mambo ya uongo, usizungumze uongo, na vile vile usifanye vitu vya haramu. Wadai adha lijari, na acha kumuudhi rafiki yako, acha kumuudhi jirani yako. Ni wangapi leo nakuta mtu amefunga lakini anamsodoa jirani yake? Mpaka wengine hufanya mzaha mabinti, unakuta anamfungia mwenzake jalabibu kwenye kiti, akija kunyanyuka ananyanyuka na kiti.
Vipi unamuuzi mwenzako wakati uko kwenye funga, wakati wewe uko katika funga? Na anasema waliyakun alaika waqarun wa sakinatun, na uwe katika upole sana, na uwe ni mtu mwenye utulivu. Yauma saumika, siku ya funga yako, siku ambayo umefunga uwe mpole, usiwe na papara. Lakini akasema wala tajal yauma saumika wa yauma fitrika sawa, usijalie siku ambayo umefungua na siku ambazo umefunga zote ni sawasawa, zote ni sawasawa. Yaani wewe hautofautishi siku ambazo umefunga na siku ambazo hujafunga. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, man lam yada qawla zuri wal amala bihi yada ta'amahu wa sharabahu, mtu ambaye hatoacha kusema uongo na kufanyia kazi uongo na kufanyia kazi mambo ya kijingajinga, falaisa lillahi hajatun, Mungu hana haja na funga yake, kwa sababu tu ameacha kula, ameacha kunywa. Na salafu saleh walikuwa wakisema ahwanu siyam tariku taami wa sharabi, funga ambayo haina afya, funga ambayo imekonda, funga ambayo ni dhaifu, funga ambayo ni nyonge, haiwezi kukutetea, ni funga ya mtu aliacha kula tu na kunywa tu, lakini anasikiliza mziki, lakini anaangalia vya haramu, anaangalia vile vilivyoharamishwa, anafanya vile vilivyoharamishwa. Lakini ukimuuliza anasema mimi nimefunga kabisa, hakuna kitu kinachopita mdomoni, lakini haramu hajaziacha. Ndugu yangu Muislamu, funga miongoni mwa malengo yake, miongoni mwa malengo ya funga, kama alivyosema Mtume sallallahu alayhi wasallama, man sama ramadana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, mwenye kufunga mwezi wa Ramadhani hali ya kuwa na imani na anataraji malipo kwa Allah, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, anasamehewa yaliyotangulia katika madhambi yake. Waqala sallallahu alayhi wasallama, siyamu ramadhanu ila Ramadhan, funga ya Ramadhani mpaka Ramadhani, kafaratu ma bainahuma, inafuta makosa yaliyoko katikati. Kwa hiyo ndugu yangu Muislamu, miongoni mwa faida za funga ni kutakasa mfungaji, ni kumsafisha mfungaji na makosa, kumsafisha mfungaji na madhambi, kuhakikisha mfungaji amekuwa msafi, kuisafisha roho, kuisafisha nafsi ya mfungaji na madhambi, kwani madhambi ndiyo yanayozuia mtu kuingia peponi, ndiyo yanayomzuilia mtu na kufanya kheri mbalimbali. Na wanasema ukiangalia neno Ramadhan ambayo kuna maana ya takfiri, kufutiwa, wadalalatu almahwu walghufranu, kufutiwa madhambi, kwa sababu neno la Ramadhani ni ala shiddati lharri, inatokana na ukali wa joto. Faramdu au ramadau, ramdu au ramadau ismu lilharri shadidi almuhriq, ni jina la joto kali lenye kuunguza. Qala Ibn Duraidi fi bayani sababi tasmiyati hadha shahru bismi Ramadan, amesema Ibn Duraidi katika kubainisha sababu ya kuitwa jina hili la mwezi wa Ramadhani, kutokana na yale ambayo lamma naqalu asmaa shuhur, waliponukuu majina ya miezi ani lughati alqadima, katika lugha ya zamani, Samuha bil azminati allati hiya fiha, wakaita miezi hiyo kwa zama ambazo kila mwezi ulipo. Fawafaqa Ramadan ayam Ramadhi, ukawa mwezi wa Ramadhani umeafikiana na Ramadhil harri, na joto kali, wa shiddatihi fasumia bihi, hivyo ukaitwa ni Ramadhani, kwa maana Ramadhani inaunguza. Wa alayhi fasiyamu Ramadhani yahriqu dhunuba, kwa ajili hiyo basi Ramadhani inaunguza madhambi, wa yuzilu al-adran, na kuondosha uchafu, kama tahriqu ramadau jilda al-abidani, kama ambavyo joto linavyokuwa linaunguza ngozi, linasafisha ngozi, ngozi inatakata. Kwa hiyo mwezi wa Ramadhani kwa jina lake manake linaunguza, yani unaunguza yale madhambi katika mwili wa binadamu. Ndugu yangu Muislamu, miongoni mwa makusudio ya funga atarbawia kimalezi, katika dalili ambazo zinatilia mkazo, qala Allahu Ta'ala, uhilla lakum lailata siyami rafath ila nisaikum, mmehalalishiwa usiku wa funga kuwaingilia wake zenu. Hunna libasu lakum wa antum libasu lahun, wao ni vazi kwenu ninyi na ninyi ni vazi kwa wao. Alima Allahu annakum kuntum takhtanuna anfusakum, Mwenyezi Mungu amejua ya kwamba ninyi mlikuwa mnazifanyia hiana nafsi zenu. Fataba alaikum, akawasameheni akawakubalieni toba yenu. Wa afa ankum, na kuwasameheni. Falana bashiruhunna, hivi sasa waendeeni wake zenu. Wabtaghu ma kataba Allahu lakum, na tafuteni vile ambavyo amewaandikieni Mwenyezi Mungu. Wakulu washrabu, na kuleni na mnywe, hata yatabayana lakumul khaytu al-abyadu, mpaka iwabainikie uzi mweupe, min alkhaytu al-aswadi, kutokana na uzi mweusi, min alfajiri wa alfajiri. Thumma atimmu siyama ila laili, kisha timizeni funga mpaka usiku. Zamani ilikuwa mtu akilala kidogo haruhusiwi tena kufanya tendo la ndoa mpaka siku nyingine. Baadaye hii ikawa imefutwa ikahalalishwa. Sasa mtu hata kama amefuturu akalala, akiamka anaendelea kula na kunywa mpaka alfajiri. Lakini zamani ilikuwa sio hivyo. Qala sallallahu alayhi wasallama, idha kana yaumu saumi ahadikum, itakapokuwa ni siku ya funga ya mmoja wenu, fala yarfuthu, asiongee maneno machafu, wala yaskhabu, na wala asipige makelele. Fa in sabahu ahadun, ikiwa atatukanwa na yoyote, au qatalahu, au yoyote akamsukuma akamlaani, falyaqul, yeye aseme inni mru'u saimun, mimi ni mtu niliyefunga. Ni wangapi leo wamefunga alafu wanasengenya? Ni wangapi leo wamefunga wanatukana wenzao? Ni wangapi leo wamefunga lakini hawaishi matusi mdomoni? Tena matusi yale makubwa makubwa wanaita matusi ya nguoni. Waqala sallallahu alayhi wasallama, man lam yada qawla zuri wal amala bihi, yoyote asiyeacha kauli ya uongo na kufanyia kazi, falaisa lillahi hajatun fi an yada ta'amahu wa sharaba, hana Mungu haja ya funga yake kwa kule kuacha kula na kunywa. Haina maana kwamba Mungu anahitaji funga zetu, ina maana Mungu hatoikubali funga yake. Waqala sallallahu alayhi wasallama, na vile vile akasema Mtume sallallahu alayhi wasallama, ruba saimi laisa lahu min siyamihi illa alju, huenda mfungaji hana chochote katika funga yake isipokuwa njaa. Wa ruba qaimin laisa lahu min qiyamihi illa sahar, na huenda mwenye kusimama kisimamo hana katika kisimamo chake isipokuwa ni kukesha.
Nasema hizi dalili zote zilizotajwa hapa ni mafundisho ambayo yanamfundisha Muislamu, yanamuandaa Muislamu, kumweka Muislamu kuwa ni mtu ambaye anafuata nidhamu, anatekeleza taratibu alizoziweka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Muislamu aweze kuchunga muda, Muislamu aweze kuchunga nyakati. Inamlea Muislamu kule kuchunga wakati, kwa sababu ukisikia adhana ya alfajiri inabidi uache kula, na ukisikia adhana ya magharibi inabidi uanze kula, uanze kufuturu. Kwa hiyo hii inamfundisha Muislamu kuwa na nidhamu ya kuangalia ahadi ulizowekeana na mtu, kwamba bana, muda fulani tulikubaliana. Kama ambao unaangalia saa muda wa daku, kabla ya alfajiri ijatoka huo umemaliza kula. Na vile vile jua linapoenda kuzama unaanza kuangalia muda, ni muda gani wa kufuturu. Hivi ndivyo ambavyo unafundishwa nidhamu ya kuchunga makubaliano na ahadi. Unapokubaliana na mwenzako, tukutane saa fulani, tukutane muda fulani, basi uchunge ule muda. Muislamu asiwe ni mtu mwenye kukhalifu ahadi. Muislamu asiwe ni katika watu ambao wenye kuvunja ahadi. Vile vile asabru wa dhabtu nafsi wa takhalli anil khabaithi, kuwa na subira na kuidhibiti nafsi na kuachana na vitu vichafu, kwamba ikiwa Muislamu ameweza kuvumilia kuacha kula yake, kuacha kunywa yake, kuacha tendo la ndoa, na hali ya kuwa vitu hivi ni halali, basi Muislamu huyu atajifunza kuwa na subira ya kuvumilia katika maisha yake, kwani maisha yote yanahitaji kuwa na subira, yanamhitaji Muislamu ajizuie, alkafu anil muharramati wal makruhati, kujizuia na vitu vya haramu na vile vya karaha. Inahitaji subira, kuvumilia magumu katika maisha, na vile vile mtu kuwa ni mwenye kubeba majukumu aliyoyapewa na Mungu aweze kuyatekeleza, na Muislamu kuwa na mazoezi ya kuwa na tabia ya subira, kuwa na tabia njema, kwani subira inamzuia Muislamu na kutokukurupuka na kutokufanya mambo kwa kukurupuka. Awe ni mtu mwenye kufanya mambo kwa uangalifu na kwa umakini. Haiwezekani Muislamu aliacha kula chakula cha halali, ameacha kunywa kinywaji cha halali, alafu jioni afuturu kwa pombe, jioni afuturu kwa sigara, jioni afuturu kwa bangi. Jioni ameacha vile ambavyo ni vizuri, ataviacha pia vile ambavyo ni vya haramu. Miongoni mwa makusudio ya funga, muwasatul fuqarai wa shughuri bimuanati dhuafai, ni kuwaliwaza watu mafukara na kuhisi tabu wanaoipata watu madhaifu. Kwa kama wewe ambaye chakula kipo kila wakati, vyakula vimejaa nyumbani, lakini ukaamua kuacha, ukaamua kufunga, ukaipata njaa, njaa ambayo takriban kwa siku 30 au siku 29, basi ina maana ya kwamba utakuwa umepata moyo wa huruma. Utaweza kuwahurumia watu wenye njaa, utaweza kuwahurumia watu wasiojiweza, utaweza kuwa na huruma na watu ambao wanashinda na njaa. Wakikueleza juu ya njaa, utakuwa unaelewa mada, utakuwa unaelewa somo, kwa sababu umeshawahi kuionja njaa, umeshawahi kufunga. Watu ambao ni matajiri, watu ambao vyakula vimejaa nyumbani kwao, wanapokuwa wamefunga wanapata kitu kinachoitwa huruma. Kwani Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, la yarhamullahu man la yarhamu nasa, Mwenyezi Mungu hamuhurumii yule asiyehurumia watu.
Kwa hiyo wahurumieni walioko ardhini na Mwenyezi Mungu naye atawahurumia ninyi pia. Ndugu yangu Muislamu, kwa kumalizia, miongoni mwa faida na makusudio ya funga ambayo yameelezwa kutokana na hadithi hizo, tuone ya kwamba laisat liibratu bisurati siyam, mazingatio sio sura ile ya funga tunavyoiona, wala bisurati swala, wala sio ile picha ya swala tunayoiona, wala bisurati zaka, na wala sio sura ya zaka, wala bisurati lhaji, wala sio sura ya hija, bali Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kila anapoamrisha ibada fulani huwa anatoa sababu ya ibada hiyo. Kwa kila ambacho kinatolewa sababu ndio ambacho kinatakiwa kufikiwa kwenye malengo. Angalia aliposema lan yanala Allaha luhumuha wala dimauha, wale wanyama mnaowachinja katika hija zenu hazimfikii Mwenyezi Mungu zile nyama wala zile damu, walakin yanaluhu taqwa minkum, lakini kinachomfikia Mwenyezi Mungu ni ile ikhlasi yenu ninyi, ni ile kuchinja kwa ajili ya Allah. Yale ndiyo yanayoenda kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndicho atakachowalipeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Angalia Mwenyezi Mungu alivyoamrisha kuhusu swala, akasema utlu ma uhiya ilaika minal kitabi, wasomee kile ulichofunuliwa katika kitabu. Wa aqimi sala, nasimamisheni swala. Inna salata tanha anil fahshai wal munkari, hakika ya swala inazuilia mambo machafu na mambo ya aibu, mambo ambayo ni mabaya, hayafai kutajwa, hayafai kusemwa katika jamii, yanazuiliwa na swala. Kwa hiyo mtu anapokuwa na swali, swala yake inazuilia na mambo machafu. Maana yake mambo machafu yanazuilia pia mtu kuswali. Kwa hiyo mtu anapokuwa anafanya machafu, anapokuwa anafanya maovu, yale maovu yatamzuilia na swala, atashindwa kuswali. Ni wangapi leo wanashindwa kwenda msikitini kwa sababu anaishi na kimada? Anaona mawaidha yatanigusa mimi, yatanilenga mimi, kwa hiyo mimi siwezi kuswali mpaka nitakapoachana na kimada. Kuna wangapi leo wanaishi na magirlfriend na maboyfriend, na hata wengine wamepeana ahadi baada ya Ramadhani tu, wameshatafuta uwanja, wameshatafuta loji kwamba ni mahala gani watakwenda. Ndugu yangu Muislamu, swala inatakiwa ikuzuilia na mambo machafu, ikuzuilia na mambo maovu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakuamrisha swala hivi hivi. Wewe angalia mwanamke anapokuwa kwenye swala anajistiri, anatakiwa afunike mwili wake wote isipokuwa uso na viganja vya mikono. Ina maana haiwezekani mwanamke akatembea na kimini na mpasuo na rusha roho na kabasho, na mwanamke amevaa kibodi, mwanamke nyonga, unajinyonga kabla ya kunyongwa. Ni wangapi wanawake wanavaa vinguo vifupi, anapokaa anaweka kibegi kama vile anaongezea kwamba kiweze kumfunika. Kwani ulivalishwa? Kwani unavaa nguo za mtoto wakati unajua we ni mtu mzima? Leo wanawake wangapi wanavaa vinguo vyenye kubana masuruali wanatembea nayo, akitaka kuvua anahitaji mtu wa pili amwambie vuta miguuni, mimi niende juu. Na leo hata vijana pia wako ambao wanavaa masuruali yamebana, lakini wanawacheka wasichana wakiona wao wako right, wakiona wao wako sawa, lakini na wao hawako sawa. Umevaa nguo inaonyesha ramani yako, inaonyesha mchoro, inaonyesha bonde la ufa, mpaka inaonyesha pia mlingoti wa bendera, na bado unajiamini kwamba uko sawa. Inna salata tanha anil fahshai wal munkari, hakika ya swali inazuilia mambo machafu na maovu.
Huwezi kuvaa hivyo kama unamwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na unamwamini Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Wako wanawake wanavaa masuruali wakiwa chumbani wakidhani kwamba hapo hamna uharamu. Ni haramu kuvaa mavazi ya kiume hata kama uko ndani. Wako wanaume nao wanafunga makanga wanapoenda kuoga. Unashindwaje kuvaa msuli na wewe ni mwanaume? Unachukua kanga, wengine kusingizia kanga ya mke wake, hata kama ni ya mke wako. Kuna siku utatoka na underskirt. Angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyoamrisha ibada ya hija, akasema alhajju ashhuru ma'lumatun, hija ni miezi maalum. Faman faradha fihinna alhajja, atakayekuwa amefaradhishiwa kuhiji, fala rafatha wala fusuqa wala jidala fil haji, basi hakuna kuongea maneno machafu, hakuna kufanya ufusuka wala kufanya mjadala katika ibada ya hija. Ndugu zangu katika imani, haikuamrishwa ibada isipokuwa imeambatana na tabia. Mtume anasema innama bu'ithtu liutamima makarima al-akhlaq, hakika mimi nimetumwa kwa ajili ya kutimiza tabia zilizokuwa njema. Kwa hiyo ibada zote hizi zilizokuja zinatutaka sisi tuwe na tabia njema. Funga imekuja tusiwe na matusi, tusiongee maneno machafu. Ukitukana usijibu mashambulizi, ukipigwa usijibu, labda uwe kwenye vita, uwe kwenye mapambano. Kwa hiyo nini lengo? Tabia iwe njema. Dini ni tabia. Allah tulinde na tuhifadhi. Haya ni katika machache miongoni mwa makusudio ya funga tunazofunga. Tuhakikishe kila mmoja anayafikia malengo haya, na kama hujayafikia malengo haya, manake umeenda kinyume na utaratibu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Bila shaka Allah walipe kila la kheri, na tukumbuke tuko karibu na 10 la mwisho, tusisahau Lailatul Qadri, na Allah walipe kila la kheri na wafanyie wepesi katika kuyaendea yale ya kheri. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khaira. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.